Of course yanajadiliwa bungeni, lakini sio ndani ya bunge.
Sio ndani ya bunge.
Kule. Kuna kumbi zile ambazo zimewekwa ambazo wadau mbalimbali wanakutana kujadili. Kwa hiyo ni ndani ya viwanja vya bunge. Kule bungeni kuna kumbi nyingi sana. Kwa hiyo mojawapo ya kumbi nadhani ni ukumbi ule wa Msekwa utatumika katika kufanya hayo majadiliano.
Na ni kipi hasa ambacho kitajadiliwa?
Labda niseme kwamba kwanza niwashukuru sana kwa kunialika hapa studio.
Okay.
Kama ulivyonitambulisha naitwa Timothy Mbaga, ndio mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo Tanzania. Hili ni baraza ambalo limeundwa na wadau mbalimbali katika kutetea maslahi ya sekta nzima ya kilimo. Nikisema kilimo na maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Labda niseme kwamba baada ya waziri wa fedha, baada ya wizara zote kuwasilisha bajeti zao, bajeti ya mwisho ambayo inaitwa bajeti kuu huwa inakuwa ni ile inayowasilishwa na waziri wa fedha akiwasilisha bajeti ya serikali.
Yes.
Baada ya ile bajeti kuwasilishwa ikisema kwamba tutafanya A, B, C, D, hayo mambo ambayo yametamkwa na lazima yawe na nguvu ya kisheria. Lazima yawe na nguvu ya kisheria. Kwa hiyo yale yanayotamkwa yanabadilishwa na tungiwa sheria yake. Yaani kwa mfano sheria ilisema kwamba tutatoza kodi kwenye zao fulani. Alafu baada ya miaka 5 6 mkaona hii imetuletea matatizo, mkaamua muondoe. Ni lazima ile kauli atakayosema sasa tunaondoa ile kodi, lazima tena turudi kwenye ile sheria tukabadilishe. Sasa waziri anapotamka yale mambo yanakuwa bado hajapata nguvu ya kisheria mpaka yaandikwe kwenye sheria. Yale matamshi yake yale yanaingizwa kwenye sheria. Hiyo sheria
na kubadilika badilika kila mtu anakuja na ile na ile.
Hiyo sheria sasa ndio inaitwa sheria ya fedha. Sasa ile inapotengenezwa kama harasimu ndio tunasema ni proposal, ni finance bill proposal. Ikishapitishwa inakuwa sasa sheria kabisa, inakuwa act kwa Kiingereza. Kwa hiyo sasa kabla wabunge maana bunge ndio linalotunga sheria. Kabla wabunge hawajapitisha ile sheria, wanataka na wenyewe wajiridhishe kwamba hivi hayo haya ambayo tunaenda kuyapitisha kweli yana wahusika wanasemaje, ambao watekelezaji wananchi wa kawaida ambao watakuwa waathirika na ile sheria kwa positive, yani kwa maana wanaweza wakapata athari chanya au hasi.
Muswada sasa.
Kwa hiyo wabunge huwa wanaitisha sasa, kuna kitu kinaitwa public hearing, wanaitishwa wadau mbalimbali kwa sekta mbalimbali kuja kupewa ule mswada, ile rasimu, ile proposal kwamba hebu pitieni alafu mtuambie mnairidhika au mna mawazo gani hapa ambapo pia tunaweza tukabadilisha. Kwa hiyo sasa kesho kinachofanyika ni wadau sasa kesho na kesho kutwa, kwa maana Ijumaa na Jumamosi, wadau mbalimbali kwa sekta zote za kiuchumi na sekta zingine za huduma watakutana kutoa mawazo yao, kwa sababu tayari tumeshapewa na katibu wa bunge alishatangaza, imetoka kwenye tangazo kwenye public kwamba njooni. Kwa hiyo sisi sasa kama kilimo huwa tunakuwa na interest ya kuangalia mambo yetu ya kilimo mle ndani. Kwanza tunaangalia hivi yale waziri aliyoyasema yameshaingizwa kwenye sheria, kwa sababu kama yasipoingizwa kwenye sheria maana utekelezaji wake utakuwa mgumu. Kwa hiyo tunaanza tunapitia, tunachambua. Kwa hiyo tunachotaka pengine kushare leo ni kuangalia kwamba tumeangalia mambo gani, tumeona nini, na pengine kesho tunapoenda kusema tunaenda kusuggest kitu gani.
Lakini kabla ya kwenda kwenye yani hayo mambo moja kwa moja, mnahisi ile bajeti kuu ya serikali kwenye sekta yenu imewaridhisha ama haijawaridhisha?
Mimi niseme tu kwamba kwa uzoefu wangu, kwa sababu wengine tumefanya kazi maeneo mengi, hii bajeti ni nzuri, ina mapungufu kidogo ambayo tunayaona. Kwa mimi binafsi sioni kama, na sisi wadau hatuwezi kusema na mapungufu makubwa, kwa sababu sisi kama wadau wa sekta ya kilimo kupitia Baraza la Kilimo tulipeleka mapendekezo 70 serikalini, na katika yale 70, 38 yalikubaliwa.
Yamefanyiwa kazi.
Kwa hiyo ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo kwa hiyo hapo ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema bajeti ya mwaka huu ina, lakini bado kuna ni nzuri. Kwa ujumla tumeona ni nzuri, ni nzuri sana. Yaani inazidi kuimprove kila wakati. Ila bado kuna mambo mengine mengi ya kuendelea kufanyiwa kazi. Bado tunaendelea kushauri. Huwezi ukaomba vitu 100 ukapata 100 vyote. Unaweza ukapewa kidogo. Kwa sababu kumbuka kwamba kwa mfano mambo ya bajeti haya yanahusu mambo ya fedha na vitu vingi ambavyo tunaenda tunaona baba watu wanaenda kuomba kupunguziwa labda kodi ya hii na hii. Sasa at the same time serikali inahitaji fedha kwa ajili ya kujiendesha na kuhudumia wananchi. Kwa hiyo sio rahisi ukapata kwa hiyo, lakini kwa ujumla wetu, kwa ujumla tunaweza tukasema bajeti ya mwaka huu pia imejaribu kuangalia sekta ya kilimo vizuri. Mapungufu yake ni ambayo tumeyaona sisi ni ile bajeti yenyewe, fedha ambazo serikali imeweka kwenye sekta zile za kilimo.
Lakini
Yaani ukiangalia sekta ya, ukiangalia wizara ya kilimo yenyewe, ukiangalia wizara ya mifugo, Ukiangalia Wizara ya Viwanda na Biashara, zile fedha ambazo zimewekwa kule ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye kuaffect sekta ya kilimo zinakuwa kidogo zimepungua, lakini hiyo ina dawa yake ambayo ndio tunajaribu kushare na serikali, na ndio siku zote tunasema kwamba serikali hatutegemei kwamba serikali itaweza kufanya kila kitu. Serikali ikitengeneza mazingira mazuri, sekta binafsi itaenda kujazia kile kilichobaki. Naweza kupa kwa mfano kwenye umwagiliaji. Wakati nilikuwa naangalia bajeti ya Kenya, Kenya wametenga bilioni 60 hela za Kenya ambazo ni sawa na takriban trilioni 1.2. Sisi Tanzania kwenye ile irrigation yetu, ile tume ya umwagiliaji, tumetenga bilioni 31. Yaani unaweza ukaona ni kama mlima na kichuguu. Lakini si shida sana kwa sababu tunajua hizo fedha zingine zinaenda wapi. Kwa sababu tunahitaji miundombinu, tunahitaji kila kitu. Tukilima kama hapana, hamna barabara, hamna reli, hamna nini, tutashindwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tuwekewe mazingira mazuri watu wa sekta binafsi waende wakawekeze kule kwenye umwagiliaji. Serikali isihangaike sana, iwekee mazingira mazuri, iweke sheria nzuri ya kulinda ardhi ya kilimo, kwa sababu kwa mfano ukiniambia mimi niweke umwagiliaji hapa, alafu hakuna sheria kuilinda ile ardhi. Leo nimeona kuna bonde nzuri, nimetengeneza miundombinu ya umwagiliaji. Ninapoanza kumwagilia kesho tayari halmashauri zimekuja, zimepima kiwanja ile maeneo, zimeanza kugawa. Mimi nitafanyaje? Kwa hiyo ni lazima tuwekewe mazingira, ardhi ya kilimo ilindwe kwa sheria na tupewe investment incentives za kutosha. Watu watawekeza sana na Watanzania wana uwezo pia wa kulipa hiyo nani. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza kusema kwamba ni alternative. Japokuwa umepewa hela kidogo, lakini bado unaweza ukapata fedha kwa kumtengenezea mtu mwingine akaja akatoa ile service. Yeah.
Turudi kwenye mambo yale ambayo angalau matatu tu ya kuyaainisha, kesho utaenda kuyawasilisha kule kwenye kikao.
Ya, tuna mambo mengi.
Sasa machache kutoka
ya, labda tuseme kwa sababu ya interest ya muda, labda nitaweza kuzungumzia machache machache sana. Kuna kwenye hii sheria ya fedha kuna kitu ambacho kimeingizwa kule ndani kinaitwa withholding tax. Yaani ni kwamba wewe ukiuza mazao yako, mimi ukaniuzia, kwa mfano nikayauza hapa Azam pale kwa Bakhresa, labda ngano nimeleta, nimemletea ngano pale. Wakati ananilipa mimi baada ya mimi kumletea ngano yangu, ni lazima nikate kodi ya 2%. Ili swala kweli limeelezwa pale vizuri kwamba halitahusu wakulima wadogo wala halitahusu AMCOS, vile vyama vya wakulima, itahusu wafanyabiashara makampuni mengine. Lakini ukiliangalia kwa undani zaidi, hivi wewe AMCOS anaenda kuuza wapi at the end of the day? Kwa hiyo utakuja kuona kwamba lazima kwa njia yoyote ile litamhusu mkulima. Kwa hiyo hili tulikuwa tunataka tuliangalie vizuri na miongoni mwa vitu ambavyo tunataka tuvijadili vizuri sana kesho tueleze kwamba hii withholding tax hata tusemeje ni kama VAT. Yaani VAT unaweza kusema hii bwana, hii kwa ajili atalipa watu watakao, lakini mwisho wa siku lazima atakayelipa ni mlaji. Kwa hiyo na kusema kwamba atakayetoa service ya kuuza bidhaa za kilimo wakati ule wa kumlipa ni kati ya asilimia, mwisho wa siku lazima ita trickle down kwenda kwa yule mkulima. Kwa hiyo ni miongoni mwa kodi ambayo tulikuwa tunasema, na hii tunaizungumza kwa sio mbaya, hatukatai, kilimo lazima kichangie, lakini kilimo kishabebeshwa mzigo. Sasa hivi kwenye hii bajeti kuna kodi nyingine imewekwa ya 5% ya mfuko wa umwagiliaji ambao sisi tunapenda sana ule mfuko na tunapenda iwe, lakini tunasema ile percentage imekuwa kubwa sana ya 5%. Kuna asilimia nyingine kama 3 hivi ambayo tunaita crop cess. Sasa kilimo ukikiangalia kwa haraka haraka sasa hivi kinachaji kama 10%. Hiyo ndio margin ya faida mtu anayopata. Kumbuka bado hajakupa benki. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba pengine hizi kodi kama hiyo ya withholding tax,
Haudhani kama hii 10% inawezekana ikawa ni ndogo sana? Yaani kwamba tunaweza tukaongeza kilimo, tukaongeza uzalishaji kiasi kwamba tukaongeza hata kodi ikafika hata 20% kuchangia kwenye pato la taifa?
Hapana, kilimo hakipo hivyo. Ukiangalia kwa sisi ambao tuna uzoefu kuangalia masuala ya mbolea, kuangalia mambo ya riski ya kumekosa nini, mara wadudu wamekula, mara kuna, unajua kwa mfano ukipiga hesabu kwa haraka haraka, ukilima mahindi, ngoja nikupe hesabu tu ya haraka haraka. Mahindi ukiyalima kwa kisasa vizuri safi kwa ajili ya kupata gunia 25 kwa ekari moja, utatumia shilingi 500,000. 500,000 utatumia. Ukizungumzia mbolea za kupandia, mbolea za kumwagia nini na nini mpaka yani ukaamua kwamba sasa mimi nataka pesa ndio ifanye kazi. Nisihusiki. Kila kitu nitakupalilia, nitaweka kibarua, kuvuna mpaka kupukuchua, mpaka na kuweka dawa, mpaka na kila kitu, mpaka packing, kila kitu. Utatumia sio chini ya shilingi 500,000. Alafu umepata magunia 25.
Unakuta wakati mwingine unaambiwa sasa gunia shilingi 20,000. Maanake unapata shilingi ngapi, dadangu? 500,000. Maanake una zero profit. Yaani pale huko huja break even, yani ndio huko pale. Alafu unaambiwa sasa ulipe 10%. Maanake hizo gharama haziangalii ulipata faida au vipi. Hiyo 10% unayosema, hiyo crop cess, hiyo ya irrigation ya nini, haiangalii ulipata faida au hasara. Ni lazima uikatwe ile. Kwa hiyo tayari unakuta tayari umesha drop by 10%.
Huko kwenye mkutano ambao mnaenda kujadili, mnatoka wadau mbalimbali. Wewe utatoka, lakini kuna watu wengine hawajapata fursa. Utajuaje mawazo ya watu wengine? Yaani mnashiriki vipi? Watu wengine wanashiriki vipi ambao hawajapata nafasi kwenda kushiriki?
Ya Baraza la Kilimo, labda sikulieleza vizuri. Baraza la Kilimo linajengwa na taasisi mbalimbali za wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa ujumla tunawakilisha karibia watu milioni 5 sasa hivi. Na tunapopata issue kama hizi huwa tuna share nao, tuna mitandao siku hizi kwa sababu ya teknolojia ya magrupu yako mengi. Kwa hiyo tuna share nao. Na hata hayo tunayosema sio kwamba tumekaa sisi pale ofisini tukaanza kuyaandika. Hapana, yanakuja. Na hata sasa hivi nadhani simu yangu nimeiweka tu kwenye gari pale, najua zitakuwa zimeshaingia message nyingi sana za ku. Sasa kazi yetu ni kuchambua na kuziweka vizuri. Kwa hiyo kwa kutumia Baraza la Kilimo, na in fact Baraza la Kilimo hatuko peke yetu, kuna wadau wengine, kwa mfano tuna ANSAF, kuna watu wa MVIWATA, kuna wadau mbalimbali ambao wako kwenye kilimo ambao mwisho wa siku wanakuja kuwakilisha. Lakini hata ile barua ukiangalia iliyoandikwa na katibu wa bunge kuwaita haikatazi mtu yoyote yule ana uwezo wa kuipa. Na si barua ile tumeshai publicize kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, watu wameshaiona, ili kusudi waweze kuchangia. Watakaoweza kwenda wanaweza wakaenda, na pengine watakaotaka kupata nafasi pia. Na hata jana watu wa bunge wametangaza kwamba mtu anayetaka, maana ni siku mbili, unaweza ukaamua kwamba uje siku gani, uje kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo kuna watu, japokuwa najua pia kuna watu wengine ambao hawatapata hiyo nafasi, lakini at least kuna watu wawakilishi. Yes.
Haya, mambo yako mengi tukijadili hapa, najua ndio kipindi chote tunamaliza hapa hapa. Huyu ni mkurugenzi wa Baraza la Kilimo Timothy Mbaga, lakini bado tuko tunamalizia malizia hapa.